Na straight away tunaingia katika Gumzo 47. Mheshimiwa, karibu sana katika studio zetu za Radio 47, hapa ndipo.
Asante, asante sana.
It's been a minute, bro.
It's been a minute, imekuwa nimepotea potea kidogo, sijui imekuwa wapi. Lakini tuko salama, pengine tumekuwa tukipokea mlungula huko na mambo kama hayo, pengine ndio maana hatupatani.
Ni pengine ama ni ukweli mnapokea mlungula, mheshimiwa?
Unajua Mwashumbe, haya mambo ya nisikia vile nilisikia rais akisema, akasema yeye ana consume raw intelligence.
Intelligence.
Lakini mimi nikajiuliza tu swali moja. Ikisemekana mimi sikusikia ni kama anawapiga wale wenye kuleta mlungula. Anawapiga wale wa kupokea. Wale wa kuleta mlungula ni akina nani? Sasa unajua hiyo swali mimi nikajiuliza, huyu anasema kwamba rais amesema kwamba pale kuna watu wanapokea. Unajua panapo pesa inatolewa, kuna mtu wa kutoa na wa kupokea.
Wa kubeba, wa kuleta na wa kupatiana.
Bas.
Na wa kusambaza.
Na yule anayeleta mlungula ni kitu gani? Ni favors gani anataka?
Okay.
Mbona analeta pesa? Lakini pia
Lakini alisema atawashika wote.
lakini
Alisema 10 million ilitoka na bila shaka ni kwa sababu wa mswada ule ambao mlikuwa mnapitisha.
Alisema atawashika wote, mheshimiwa GG Kagombe.
Unajua wakati mwingine alisema hata wataja.
Lakini atawaarrest.
Ata arrest.
Yes.
Sasa sisi tunangojea tu, si alienda Japan na akarudi. Sasa mimi sijaona, so tutajua tu in the course of time.
Lakini mheshimiwa, hata wewe ukisema tutajua tu, tunangojea tu. What do you mean mtajua tu na mtangojea tu?
Kwani ulisikia alisema nini?
Mheshimiwa, unamaanisha nini kwa? No, lakini wewe unafanya kama ambaye haujui, kuna kama ambaye hayo maneno ni mageni kwako, ni kama ambaye hauna habari.
Alisema kwamba unasikia, ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
You know, you're making it look like you have no idea there is corruption in parliament, mheshimiwa.
Unajua mimi sina habari.
Hauna habari kwamba kuna ufisadi parliament?
Unajua hata kama ungesikiza vile rais alisema ya kwamba iko watu wanapokea na hawafikishi. So pengine mimi ni wale hawafikishiwi. So hiyo ni
So mheshimiwa, unasema kwamba haujui kama kuna ufisadi parliament.
mimi sijasikia mahali ambapo pesa inapeanwa bungeni.
So bungeni hakuna ufisadi kulingana na wewe tangu uingie bunge?
Kulingana na mimi sijapata na ufisadi mahali popote. Sijapata mahali pesa inapeanwa ati kwa minajili ya kufanya jambo fulani huko.
Mahali popote pale.
Unajua
Mheshimiwa GG Kagombe, sijakujua hivi.
kuna idea potovu sana ambayo iko huko nje kuhusu bunge.
Naam.
Lakini hata tukisema hivyo, swala la ufisadi ni vizuri kuliangazia, sio tu kwa kusema sasa ni wabunge kwa sababu rais alisema.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu wewe ni siku ngapi umeona askari akipokea pesa kwa matatu? Ni siku ngapi?
Mara nyingi tu.
Si ni kila wakati tu?
Ni kitu kipo.
Si no.
No, ufisadi uko kila mahali. Katika afisi nyingi, huo ndio ukweli.
Wacha, unajua
Unanishangaza kuniambia kwamba katika parliament wewe haujui kama upo.
hatuwezi kuaddress ufisadi kwa sababu tu rais alisema. Sasa wewe ulingojea rais aseme kuna ufisadi tu?
Au umekuwa No, GG Kagombe, unajua wazi ufisadi umeangaziwa kila siku, sio kwa sababu rais amesema.
Wewe mwenyewe Mwakideu. Ngoja kidogo. Unajua, wacha nikuulize.
It's been there all over.
Wewe mwenyewe.
Hata sasa tunaongelea SHA kuna ufisadi.
Wewe mwenyewe
Ndio.
umeshiriki ufisadi?
Wapi?
Nakuuliza tu.
Wapi?
Mimi sijui, mimi nakuuliza maishani mwako kuna mahali umeshiriki ufisadi?
Mimi sio Gumzo 47 leo hii. Angalia mheshimiwa, nimetangulia kusema hivi.
Nimeuliza tu. Nimeuliza tu. Na sikuulizi wewe Mwakideu.
Na nimetangulia kusema hivi mheshimiwa.
Mimi nauliza msikilizaji.
Lakini unajaribu kukwepa, unakwepa.
Sikwepi.
Kwa sababu umesema oh, ufisadi tunaongea kwa sababu rais amesema. Hapana, tumeongea ufisadi miaka na mikaka. Sio kwa sababu rais amesema. Lakini sasa hivi leo hii tumekuita hapa kwa sababu wewe ni mbunge na rais aliongelea bunge hivi majuzi, na tukakuuliza na wewe ukasema kwamba ufisadi upo, na ni kweli Wakenya wote wanajua. Sasa wewe umesema kwa parliament haujawahi kusikia kabisa. So unataka kutuambia leo hii katika Gumzo 47 kwamba kwa parliament ndio hamna, lakini kwengine kote nchini polisi wanapeana. Nimesikia wabunge wengine wakisema katika executive upo, Wakenya wanajua upo, katika ministry pia upo. Wewe umesema parliament hamna, kulingana na wewe mjumbe.
Unajua umeniuliza kama nimeona, nimeshuhudia. Sasa unajua pia huwezi niuliza na uniforce kukuambia nimeshuhudia.
Sikuforce.
Sasa mimi nakwambia sijaona, sijashuhudia.
Haujashuhudia.
Sijashuhudia.
Mimi nauliza aje mheshimiwa?
Kwa hivyo haujasikia pia.
Sijasikia.
Mimi nakuuliza aje mheshimiwa? Mimi nakuuliza aje mheshimiwa?
Sasa unajua pia huwezi kuniambia sasa kwa lazima niseme kwamba niliona.
GG Kagombe.
Okay.
Sasa mimi kama sijaona
Na haujasikia.
Okay,
na sijasikia, sasa mimi hayo mambo nimeyasikia na rais, na mimi hata mimi nangojea kama wananchi wengine tuone ni akina nani hawa.
mimi nakuuliza aje mheshimiwa? Mimi nakuuliza Mimi nakuulizaje mheshimiwa? Aliposema hivyo, wewe kama mbunge, ile ni ofisi yako, parliament ndio ofisi yako. Hapo ndo unafanyia shughuli zako, hapo ndo una present watu wako. Rais aliposema neno kama hayo, kitu gani kiliingia kwa akili yako?
Mimi kwa kweli kuna mambo ambayo yalitajwa hapo mwaka uliopita.
Naam.
Ndio.
Ndio.
Akasema na mbunge wa Juja akasema kwamba kuna milioni 2 ilipeanwa ndio watu wapige kura kwa jinsi fulani.
Ndio.
Kwa kweli mimi ukiniuliza, kwa sababu nilimwona yule akija bungeni, alikuja bungeni akasema ni kwamba asamehewe, yale maneno hayakuwa ya kweli, na akatoa na aka withdraw ile statement alikuwa amesema.
Mm. Mhm.
Sasa niliposikia rais akisema hivyo, niliona tu ni kama amepeana credibility ama uaminifu kwa watu ambao ni waongo.
Mhm.
Kwa sababu na nimeuliza hivi, wale watu ambao sana wanapitia bungeni, wale watu ambao wako na sisi tuna oversee ni akina nani?
Mm. Mhm.
Ni executive.
Ndio.
Kwa hivyo ikiwa kuna ufisadi, ikiwa kuna watu wa executive wanakuja bungeni kutoa pesa, ule mswada alikuwa anaongea kuhusu ni mswada wa conflict of interest ambao ulikuwa mswada umeletwa na kiongozi wa wengi bungeni.
Mhm. Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo ni mswada wa serikali.
Mhm.
Anaposema mswada wa serikali uliitishwa pesa na huo mswada ulipita, ni kumaanisha nini? Ni kumaanisha serikali executive ilitoa pesa ikaleta bungeni.
Mhm.
Sasa ikiwa tumeshiriki kwa ufisadi kwa namna hiyo, bas tuonge, anafaa tuambie pesa ilitolewa na nani kwa executive, na yeye ndo mkubwa wa executive, aseme nani alitoa pesa, aseme nani alitumwa, nani alipokea.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Bas, kwa sababu huwezi kwenda kukamata mtu mwenye alipokea hongo na umsikamate anayetoa hongo, kwa sababu anayetoa hongo anataka nini?
Okay. Ndio. Anayeleta Mhm. Anataka favors.
Si hata yeye anataka favors.
Ndio.
Kwa hivyo hataki kufuata sheria, anataka njia ya mkato.
Mhm.
Kwa hivyo mimi sina shida na rais atuambie hao watu ni akina nani, na hata siseme vile si alisema hasemi, hata wataja atasema wakamatwe.
Mm. Atawakamata. Mhm. Okay.
Naam.
Sasa hii habari aitolee kwa polisi, waende pale kuna kikosi cha EACC, wakuje wapate yule ni nani, bas tujue hata sisi, kwa sababu sasa ilivyo sasa haijulikani ni nani.
Ndio. Mhm.
Nikisimama hapa niseme sijapokea, Mwakideu ananiangalia nasema hujui, hujasikia, hujashuhudia.
Manake hata speaker alisema anajua.
Sasa yule akitolewa,
Speaker Moses Wetangula yeye juzi alisema kwamba anajua hata kuna watu ashai kuwaita na akawaonya. Sasa nashangaa wewe ukiwa haujui inakuwaje kwamba haujui haya maswala?
unajua pengine ikiwa ni mtu mmoja ama wawili, na basi wale wamesema, na si wakati habari itakuja katika huku nje tutajua sisi wote.
Okay. Chengine pia ni kuhusiana pia na kamati mbalimbali. Mheshimiwa, uko katika kamati gani? Maybe kwa faida ya msikilizaji.
Niko katika kamati ya kilimo na kamati ya Public Accounts Committee.
Ndio.
Hiyo ni kamati ya kuangalia
Mhm.
utumizi wa pesa wa serikali, Public Accounts Committee.
Mhm. Mhm. Public Accounts Committee.
Hapo ndipo tunaangalia hesabu yote ya serikali, ripoti ya Attorney General, Auditor General ikitoka, ya kuangalia jinsi fedha ya serikali ilivyotumika.
Mhm. Ndio. Ndio.
Hizo hesabu zinakuja kwetu, tunaziangalia, tunakagua, tunaita wale wahusika, tunaketi nao, wanaelezea pesa walitumia vipi, kama imefujwa tunajua, kama imetumika vyema tunapitisha, na kama kuna maneno ya ufujaji wa pesa tunawashtaki.
Ndio. Mhm. Mm. Ndio. Mm. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba nyinyi kamati yenu mnaweza kuona Wizara ya Kilimo kuna dosari fulani zinaendelea pale vile, mkamwita waziri ama mkamwita PS pale vile kuelezea umma, je, hizi pesa zimetumika namna gani katika Wizara ya Kilimo?
Kila wakati hiyo ndo kazi tunayofanya.
And then after that you guys you do a report.
Tunafanya report kulingana na maoni yetu, kulingana na, unajua kamati ya Public Accounts ikiketi, inaketi na maafisa kutoka AOG ama Office of the Attorney Auditor General, inaketi na watu kutoka Treasury, na inaketi na yule ambaye ni mhusika katika ministry ama state department.
Ndio. Ndio. Mhm. Okay.
So wakija, hesabu imeshatolewa na mkaguzi wa hesabu.
Ndio. Mhm.
Ndio.
Mkaguzi wa hesabu amesema kwamba inaonekana hapa tulipatiwa bilioni 1 utumie, na sisi hatujaelewa ulitumia vipi, hujatuelezea vyema kutosheka vile ulitumia hizi fedha.
Mhm. Mhm. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo anakuja mbele yetu anaelezea.
Mhm. Mhm.
Ikiwa kweli tumesikiza kwamba pengine kama sasa tangu COVID ije kumekuwa na mambo ya wakati mwingine unapata kwamba fedha haikupatikana yote.
Ndio.
Ndio.
Kwa hivyo mambo kama pending bills yako, na unapata kwamba shida ilikuwa ni kwamba hamkuwa na pesa pale.
Mhm. Mhm. Ndio.
Sasa wale wanasema una treat hiyo, unauliza treasury, mbona nyinyi hamkutoa fedha?
Okay, hii fedha ndio.
Wengine wanasema fedha haikutolewa kwa sababu hatukuwa tumepokea pesa kutoka KRA na
Ndio.
Ndio.
mambo mengine kama hayo. Ikiwa kuna fedha ambayo inasemekana fedha ilitolewa kwa minajili ya kufanya jambo fulani alafu halikutimika, tuseme kwamba fedha ilitolewa ya kwenda kujenga shule mahali,
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
na kulingana na mkaguzi wa hesabu ya serikali amekuja amepata kwamba hamna madarasa ambayo unasema uliyajenga.
Ndio.
Kwa hivyo atakuja aseme yule anasema alijenga madarasa lakini hatukuyaona, ama hayakuwa yamefika kiwango ambacho kilikuwa kinatakikana na engineers na watu kama wale.
Hakuyaona. Okay. Maybe so far, kabla uendelee, so far ni watu wangapi wamekuja mbele ya hii kamati? Hata kama si wote, tutajie kama wanne peke yake ambao washakuja pale katika hii kamati yenu.
No, hakuna, kila mwaka hakuna state department hata moja, hakuna PS ambaye hajafika pale.
Wote wamefika mbele yenu.
Wote wamefika.
Maybe unaweza kuambia maybe wasikilizaji kwa hivi sasa ni wapi ambao mwapata na dosari? Kama PS wa gari mwapata na dosari.
Kumepatikana dosari ambazo wakati mwingine, kwanza niseme nimeona jinsi ambavyo reporting ya mkaguzi wa hesabu ya serikali inavyofanyika wakati mwingine inapotosha wananchi.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu inasemekana kama sasa nikupe mfano.
Ndio.
Mlikuwa mnaongea pesa ya 36 million ya hapa, ikiwa kule nikapata ni almost 1 billion, ni 993 million.
Yeah. Yes.
So tuseme kwa mfano kuna idara fulani ya serikali ambayo ilitolewa wacha kwanza niseme reporting.
Unaweza taja idara. Ndio.
Yes.
Kwa mfano tu, nataka tu kutoa mfano.
Ndio.
Isemekane kwamba bilioni 1 ilitolewa lakini ikatumika milioni
Ndio.
Ndio.
999, lakini ikawa yule
Ndio.
Mkaguzi.
PS akuelezea vile jinsi shilingi 1,100 ilitumika ama 100,000 ilitumika.
Yes. Ndio.
Mkaguzi wa serikali akiandika ripoti anaandika ni kwamba bilioni 1 haijui ilitumika vipi, hata ikiwa yeye mwenyewe amekuwa satisfied kwamba 99% imetumika vyema. So ile lugha ambayo inatumika na auditor inapotosha wananchi, kwa sababu watu wa magazeti wakichukua na ni nyinyi mkichukua, inasemekana shilingi bilioni 1 imevujwa. Lakini ukiketi kwa vitabu unaona kwamba anasema fedha ilitumika ile yote, lakini kuna shilingi 100 ambayo hatujaelewa vyema ilitumika vipi. Kwa hivyo kuna hapo dosari ambayo tunafaa kuangalia. Tuache kuwa na mambo ya kukua sensational tuseme, kwa sababu wakati mwingi tunapoangalia zile hesabu, ukiangalia mambo hesabu ambazo tulikagua katika kamati jana na yale mambo unayoyasoma kwa gazeti yanatofautiana sana.
Okay, mimi naulizaje?
So hamjawahi kupata hata mtu mmoja na dosari mpaka kufikia leo?
Iko kunazo dosari, siwezi kukumbuka top of mind kwa sababu tumefanya hesabu za mwaka wa 2020. Unajua wakati wa COVID kulikuwa na backlog kubwa.
Yes.
Ndio.
Ndio.
Kwa hivyo tulipokuja bunge mwaka wa 22 tulipata kulikuwa na backlog ya miaka miwili hapo mbeleni.
Ndio.
Kwa hivyo tukaanza 2020, 2021, 2021, 2022, so tunafanya 2022, 2023.
Ndio. Yes.
Kwa hayo unapata mambo hatujapata
Dosari.
hatujapata dosari ambayo ina kamati ya public accounts
Ndio.
Yes.
iko na nguvu za koti ya rufaa, si ya rufaa, koti high court.
All right.
Kwa hivyo sisi tuna nguvu za ku the same powers as the high court. Lakini hatujapata mahali ambapo tunafaa kuna mtu ambaye pengine anafaa kufungwa ama kulipishwa, lakini kuna mambo ambayo umepata pengine iko fedha ijulikani kabisa ilitumika wapi. Ingine unasikia watu walisema walinunua ndege hakuna receipt, so you have to pay, you are surcharged. Kwa hivyo kunayo mambo kidogo kidogo kama hayo ambayo watu wanakuwa surcharged, lakini hakuja kuwa na ufisadi ambao tunasema kwamba wale watu wanafaa kufungwa. Na ujue kwanza wale watu na wale watu ambao zile kama miaka miwili iliyopita, miaka miwili iliyopita tumekuwa tukikagua hesabu za serikali iliyopita.
Public accounts haijaona ufisadi wowote. Naam. Ndio.
Kwa hivyo pia huwezi kusema pengine, unajua kuna wakati mwingine inasemekana hapana, nyinyi pengine mko compromise kwa sababu serikali iko mambo fulani na hayo.
So mheshimiwa, nataka kutuambia mahesabu yote ambayo mmekagua so far. Maanake nyinyi ni Public Accounts Committee kuangalia pesa vile zinavyotumiwa za serikali katika idara mbalimbali. So far tangu mwanzo ukaguzi hakuna ufisadi wowote muona katika hizi nini?
Hatujapata ufisadi ambao Unaweza kusema ni watu waliketi wakapanga kufuja ama kutoa pesa ya serikali.
Okay.
Kuna mambo tumeyapata. Unapata kuna pengine kuna makosa yamefanyika, lakini ni makosa ya
Era.
errors na si mambo yamepangwa. Unajua yale mambo unajua wakati mwingine ikisemekana kama sasa PS ambaye amepatiwa 100 million atumie, alafu isemekana iko risiti moja ya ndege ambayo haipatikani.
Ndio.
Kweli huwezi kushika yule useme ati sasa tutamfunga ati kuna risiti ya 5,000 ambayo haikupatikana, na inasemekana kazi ilifanyika pale lakini risiti ya kutembea pale ya ndege haionekani. So unajua kuna mambo ambayo
Kwa hivyo ni kumaanisha unatuambia kwamba mnaweza mpata na dosari, lakini zikiwa ndogo ndogo huwa mnaachilia. Mnamsamea, mchukue hatua.
Kulingana na no,
Na huyu ni mtu ambaye anafaa kuzingatia kwamba hakuna dosari zinatokea.
hatua zinazochukuliwa zimelinganishwa na katiba.
Ndio.
Ni kama vile utapatikana na makosa ya traffic, uende
Ndio.
Ndio.
kotini uambiwe wewe adhabu yako leo ni ufagie compound ya serikali. Si inafanyikana na
Ndio.
Yes.
mambo, lakini itapatikana makosa mengine unasema huyu ni wa kufungwa, huyu tusikize, huyu ni miaka 10, huyu ni miaka 20, huyu ni
Kabisa.
Yes.
maisha.
Ndio.
Kwa hiyo unasema adhabu ambazo zimepatikana kulingana na makosa ni they must be commensurate, the punishment must be commensurate to makosa ambayo imetendeka.
So hakuja kuwa makosa makubwa makubwa katika kamati ya kilimo na ya PAC.
So hakuja kuwa makosa makubwa makubwa, imekuwa makosa ya kupeana no, PAC tunaangalia kamati zote.
Overall.
So PAC haijaona makosa makubwa,
Hatujapata makosa makubwa yale ya kusema kwamba sasa huyu afungwe, huyu afanywe, lakini tumesa charge watu wengine wameambiwa wewe hiyo pesa haijajulikana 200,000 lipa.
afungwe.
Mwingine hiyo usipoleta receipt by this time you will pay. Surcharging imefanyika.
Okay.
So rais aliposema pale ile siku akasema kwamba there is money being demanded from the executive, money being demanded from the executive, money being demanded from governors, being demanded from ministers, especially those who go for accountability before houses of parliament. Hao ndio wale ambao mnasema kwamba wanakuja sasa kwa ile accountability check mbele ya kamati kama yenu ya PAC. Rais akasema hao wanapokuja pale kukaa, kuna pesa huwa inakuwa demanded pale. Unataka kuniambia leo hii kwamba hayo matamshi ambayo rais alitoa, kwa mfano katika kamati yako ya PAC, hakujawahi kuwa na demands kama hizo? Hakuwa anaongelea kamati yako ya PAC. You've never heard of any such kind of demand.
Niseme hivi, sijasikia demand yote ya pesa mwenyewe, na hata mimi I am as curious as you are kujua ni kamati gani, ni chairman mgani, ni mwenyekiti mgani wa kamati gani ambaye anadai pesa kufanya kazi ambayo ashalipwa kufanya, kwa sababu nina mshahara, nikiketi pale katika kamati kuna allowance, na ni ya kufanya kazi gani?
Alright.
Kufanya hiyo kazi ya kukagua na kuangalia serikali, kwa sababu sisi ndo tunafanya oversight ya serikali. We must oversee kwamba executive inavyotumia pesa ni vile inafaa. Ikiwa utakuwa compromised katika wakati huo, ni kumaanisha kwamba executive wataendelea kufanya kazi mbovu na kufuja pesa ya serikali.
Baadhi ya watu ambao wametoka katika parliament kama Governor Mutula Kilonzo Jr aliongea pia juzi akasema kwamba it's nothing new. Hizo ni old practices ambazo zimekuwa katika majengo ya parliament kwa miaka na mikaka. Hizo demands zipo. Maneno aliyosema rais ni maneno ya ukweli. Ye mwenyewe anasema kwamba amewahi kuripoti kutoka kwa EACC, akawaambia hizi taarifa za habari, lakini ni kwamba hatua haikuwahi kuchukuliwa. But he's been there, he has seen it, he's even reported from EACC.
Unajua Mutua ni gavana, na hawa magavana ni watu ambao wanaondokea uwajibikaji, kwa sababu unajua ni magavana wangapi wamekuja katika bunge la Senate, na unajua wengi wamekuwa na makosa, na wewe unajua kwamba huu ugatuzi tulioufanya tuligatua maendeleo, lakini kwa umbali tukafanya ugatuzi wa ufujaji wa pesa, kwa sababu wakati unaenda unapata gavana ambaye kazi yake ameachiwa kazi ya kilimo, ameachiwa kazi ya masomo ya chekechea, ameachiwa mambo ya maji, ameachiwa mambo ya barabara, ameachiwa hayo mambo, lakini unapata gavana kazi yake ni kupeana mambo mengine ya what you call freebies, eh?
Sasa hivi ndio.
Unajiuliza wewe mwenyewe, unajiuliza aje huyu gavana ambaye anatumia mabilioni ya pesa kupeana, anatumia sheria gani ama anatoa wapi fedha hizi? Kwa hivyo mimi nikisikia gavana akiongea kuhusu bunge, Na nikisikia akiongea kuhusu uwajibikaji nashtuka sana. Kwa sababu wewe unajua hakuna mahali kumekosa uwajibikaji kushinda counties.
Okay.
Na hiyo ni ukweli. Council of Governors wakija hapa, kama kuna watu wa kurusha mawe, hao hawezi kuwa watu wa kurusha mawe.
Okay. Mimi bado nakuregesha katika kamati.
Na ni lazima kwanza unaelewa kwamba wale, kwa sababu wanajua ni wale watu, huyo gavana alikuwa kidogo ameitwa kwa sababu imepatikana maneno huko chini, na kwa hivyo anajua akiletwa hapa, anataka sasa kuanza kuharibu jina ya bunge, ndiposa akija hapa aseme hapana, wamesema nimeiba, lakini kwa sababu waliitisha pesa sikutoa. Sasa inakuwa ni mambo ulisema, I said, he said, she said. Unaangalia unapata kwamba ni kulingana na positions ambazo watu wako. Wale watu, yule ambaye ako kwa executive na anafaa kuangaliwa na bunge, anasema bunge inaitisha pesa.
Ndio. Na kurejesha bado katika kamati, maana kuna kitu bado ningelipenda msikilizaji aelewe the way kamati ina work.
So you would
Kwamba mnaleta department ya serikali pale vile, wana present mambo yao, mnaangalia kama pesa zimetumika fresh na kadhalika, and then at the end of the day you guys, you do a report. After doing a report, hii report huwa mnaipeleka wapi?
Hii report inakuja bungeni, inakuwa adopted. Ikisha kuwa adopted inakuwa na recommendations.
Ndio.
Kama sasa iko na recommendation ya kwamba mtu fulani alipe pesa fulani arudishe kwenye serikali kwa mfano.
Ndio.
Sasa itaenda katika State Department, atasoma yule katibu, aangalie recommendation ya bunge.
Ndio.
Bas, kama kuna mtu hapo chini yake ambaye ndo anahitajika, anahusika, anahakikisha kwamba ile imetendeka kulingana na wale watu ambao wako na actions, kwa sababu kamati inaweza kusema kwa mfano iseme kwamba EACC wachunguze mahali fulani, mahali ambapo hatujaelewa, unasema wale majasusi waingie hapo wafanye uchunguzi vizuri, wajue ilienda vipi.
Okay. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo depending on recommendations ni ya nani, different report sasa ikitoka ikienda kwa ikishapitishwa bungeni, ikienda kwa clerk, anaandikia sasa watu wahusika tofauti tofauti.
Ndio.
Kama ni wajasusi wa DCI, anawaambia kulingana na ripoti hii mwende mchunguze kamati hii, I mean, State Department fulani.
Okay. All right.
Kuna mwingine anasema kama ni wewe auditor, mwenye pesa, hii pesa utoe kutoka kwa mtu fulani, mhasibu wa pale kamati, ministry fulani, hii pesa kutoka kwa mshahara wa huyu utoe.
Okay.
Sio mambo kama hayo. So recommendations so zinaandikwa kwa barua, zinatumwa.
So far kuna recommendation kama maybe mshaikuandika katika State Department yote na ikapelekwa kwa majasusi maybe kuchunguza what happened?
Siwezi kumbuka, lakini hakuwezi kukosa. Tunafanya ripoti ya incidences kama sasa unaenda nisikize tu, nisikize tu, nisikize tu, nisikize tu.
Mheshimiwa, ukumbuke hata moja jamani, Mheshimiwa Kagombe. Ndio.
Unapata kama State Department ya barabara ina queries 900, 900.
Ndio. Ndio.
Na hayo ni mambo yote mtaangalia swali moja one by one. Mwingine anasema hii barabara ilijengwa hivi hivi, all those things mnaangalia yote, mnafanya recommendation.
Okay.
So ni report kubwa tumefanya over, hiyo ni State Department moja. State Department ziko 50, ziko mingi.
Okay. Okay, unique case that you remember, Mheshimiwa.
Hakuna, there hasn't, no, there hasn't.
There must be a unique case that you remember, Mheshimiwa, ya kwamba umefikia pahali mkaona kwamba kuna State Department fulani ambayo imefuja hela inafaa ichunguzwe. Lazima kuna unique case.
Ukipata kama sasa mambo ya eCitizen.
Ndio.
Yes.
Sisi ndo tulifanya, tuliitisha, tulienda tukapata, tulihitaji kufanya uchunguzi zaidi. So tukaitisha AOG aende afanye special audit ya kamati, I mean, State Department mambo ya eCitizen.
Ndio.
Na tukayalete juzi hivi just before president aongee hilo juma, tumewaita, tukaita katibu wa fedha, tukaita katibu wa immigration, na tukaita katibu wa ICT, kwa sababu wote wanahusika katika mambo ya eCitizen.
Ndio.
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 Na tukaita wale wahusika. Na hata hivi sasa bado tuliwaandikia barua zingine, tukahitaji kwamba we need further evidence, na wale watu ambao walifanya ile kazi ya kusupply hayo mambo waje tusikize, tuone jinsi mambo ilivyo.
Ndio.
So mambo kama hayo hiyo tumelifanya. Kuna jambo lingine katika ministry ya masomo,
Ndio.
Education.
education, tukapata kwamba kuna scholarship, na hizo scholarship tukapata kuna scholarship ambayo unapata ati mtoto mmoja kuenda shuleni alitumia fedha nyingi sana, unapata alitumia karibu 150,000 kutembea. Unauliza hii ni fare gani ambayo mtu alitumia 150,000 kwenda shuleni? Kwani alikuwa anaenda shuleni na ndege ama alikuwa anaenda na kitu gani?
Ndio.
Kwa sababu unajua wanasema ati tuko na scholarship, Na tumefadhili ufadhili huu tumewapatia mtoto, wameandika pale hapa ni school fees, transport inakuwa 150,000. Inakuwa hapo iko maneno. So hilo liko katika wachunguzi, linachunguzwa hilo.
Ndio.
So kuna hayo mambo mawili na mengine sasa kama hayo ambayo bado hatujaweza kufika kilele tujue ni nani anafaa kwenda, kama kuna mtu ambaye anafaa kwenda kotini ama kuna mtu anafaa kuelezea zaidi.
Okay.
Alright.
Mheshimiwa GG Kagombe, sote tunakubaliana kwamba kuna ufisadi umekithiri katika hii nchi. Yani everybody yuko in agreement ya kwamba there is corruption in this country. Na corruption haipo tu katika majengo ya bunge peke yake. Corruption iko kila pahali, iko katika wizara, iko katika departments mbalimbali, iko barabarani, yani everywhere there's corruption in this country. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba hata pesa zikiibiwa ama pesa zikifujwa, na inajulikana wazi tu pesa hizi zimefujwa, inakuwa ni ngumu to trace. Kwani we cannot trace Mheshimiwa GG Kagombe? Yani tunajua tu kabisa, tunasikia kwamba millions of shillings zilitoka katika hii akaunti zikapelekwa sijui upande gani. Is it hard for people to trace the monies vile zinavyoibiwa?
Kuna fedha ambazo serikali imeweza kupokea. Kuna watu ambao wamepatikana na proceeds ya pesa. Nikikupatia mfano, nakumbuka kuna nyumba ambazo zilichukuliwa kutoka kwa mfanyikazi mmoja alikuwa anafanya katika idara ya barabara, kumbuka, na rais akasema kwamba kuna mtu alikuwa hapo, ikasemekana nyumba 11 zikachukuliwa.
Ndio.
Kuna mali ambayo imechukuliwa kutoka kwa aliyekuwa katibu wa devolution. Kuna mali imechukua kutoka aliyekuwa gavana wa Kiambu.
Ndio.
Kuna mali nyingi ambayo imefuatwa. Na ile asset recovery imeweza kurecover pesa nyingi sana.
Ndio.
Lakini samahani, lakini unajua pia sheria yetu ni sheria ambayo ina create ama imetengeneza mviringo.
Ndio.
Na ni sisi tumetengeneza sheria kwa jinsi hiyo.
Ndio.
Hata ukipata mtu saizi hivi amechukua kitabu hapa, umpeleke kwa police station, bado mkifika kotini itakuwa maneno, itasemekana unajua sasa ushahidi haukutolewa inavyofaa, hukumpiga picha, hukufanya nini, mambo mengi ambayo ni sisi ambao tumeweka jurisprudence
Ndio.
Tunafaa tuzibadilishe hizi sheria?
ya aina hiyo. Na hizi sheria zingine zao kama sasa sheria ambazo zimepeanwa na katiba ambayo sisi tulipitisha wakati wa mwaka wa 2010.
Ndio.
Kwamba kuna mtu atanaweza kuenda kotini akasema kwamba amepata idhini ama amepata order hata siku investigated. Umepata mambo kama hayo. Umepata watu wakienda kusema wako na anticipatory bails na mambo ya aina hiyo. Kwa hivyo tuseme, tukubaliane tu kwamba sisi kama system yote, mambo ya kudeter ama kuondoa watu kutoka kwa ufisadi, sheria yetu haijafanya kazi. Sheria yetu haipeani a good environment ya kudissuade watu kutoka kwa corruption. Na ni kila mahali. Kwa sababu ukipata msululu wa mambo ambayo unafaa kufanya kabla upate uconvict mtu ambaye amehusika katika ufisadi, ni mambo marefu sana.
The process is too long.
The process is too long Na In the process unapata pia huko ambapo tunaenda kutafuta justice pia kuna corruption.
For dealing with corrupt people in this country.
Sasa ikiwa corruption iko hata koti, kwa sababu unajua ukisema corruption iko kila mahali, ukisema ufisadi uko kila mahali, unasema mpaka kotini. Kwa sababu kuna you can procure judgment, you can procure an order, you know.
Kweli.
Na hayo ni mambo ambayo Ni mambo ambayo yako.
Imetajwa hata pia kotini.
Kwa hivyo anayehusika katika ufisadi, na ujue pesa ni kitu ambacho watu wengi wanahitaji, ambacho inatumika kila mahali. Yule ambaye anahusika katika ufisadi ni kumaanisha ako na nguvu nyingi ya kuhonga watu.
Okay.
Kutoa mlungula mkubwa kushinda yule ambaye ameathiriwa. Kwa hivyo na unajua haya mambo, ukikumbuka wimbo uliimbiwa na Eric Wainaina kitambo, miaka ya zamani huko, miaka 20 huko, nchi ya kitu kidogo.
Nchi ya kitu kidogo.
Anasema yani kila mahali kwamba hata ukienda kotini justice is procured. Justice inakuwa ni ya tajiri. Na justice inakuwa ni ya yule ambaye ni mlaghai, yule ambaye ni mfisadi, yeye ndio mwenye justice. Sasa yani kila mahali unapoenda, ukikumbuka huo wimbo ukianzisha, alikuwa anasema Polisi anataka kitu kidogo, chief anataka kitu yote, mwizi sijui anataka kitu, you know, all those things, eh?
Mheshimiwa, Tukimalizia tu, kwa mfano rais baadaye uchunguzi wake na vitengo vya usalama vikisha kwenda na watu wakishikwa na kadhalika, na ibainike kweli kwamba kulikuwa na ufisadi katika parliament, unadhani kwamba itawezekana rais kulivunjilia mbali bunge? Unaona tukifika huko?
Hatuwezi fika hapo kwa sababu Sasa ukivunja bunge, ikiwa tu kuna mtu mmoja ambaye ni mbunge alichaguliwa na hakuhusika, sasa umevunja bunge, yeye amefanya makosa gani?
Ndio.
Unajua ni isemekane wale watu, ikisemekana ni everybody kila mtu anabeba mzigo wake. Hakuna collective responsibility ya wizi. Kama uliiba ubebe mzigo wako. Ikibainika kwamba wabunge wote walikuwa na makosa, basi kuna sheria ambayo imewekwa especially na katiba ya section what you call article 6, mambo ya integrity na kila kitu hayo.
Okay.
Ikibainika na koti, basi pale watabeba msalaba wao na sheria itachukua mkondo na watatoka katika viti vyao ikiwa inafaa.
Asante sana mheshimiwa.
Lakini hatuwezi kuvunjilia bunge. You know, that is what we call throwing away the baby with the bath water. We cannot do that.
Asante sana Mheshimiwa GG Kagombe, msikilizaji, mbunge kutoka Gatundu South.